Hapa wataangalia swala zima la demokrasia, wataangalia swala zima la utawala bora, wataangalia swala zima la haki za binadamu, kwa sababu diplomasia na uhusiano wa kimataifa ni pana. Kwa hiyo kiongozi huyu alipokuwa hapa nchini alimpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuimarisha demokrasia na kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji. Nina imani mlisikia pongezi hizo kwa sababu zilitolewa wakati akiongea na nyinyi vyombo vya habari. Na hivyo haya ni mafanikio makubwa chini ya Mheshimiwa Rais wetu. Na sisi sote hatuna budi kuendeleza jitihada hizi ili kuendelea kuliletea taifa letu maendeleo. Ndugu wanahabari, ziara ya Mheshimiwa Kamala Harris ambaye ni makamu wa rais wa Marekani imekuwa mbali na haya niliyoyasema, yamekuwepo mafanikio mengine na imeweza kuimarisha uhusiano uliopo, lakini kufungua maeneo mapya ya ushirikiano kati ya Tanzania na Marekani. Lakini pia hili ni fanikio ambalo pengine mtu anaweza asilione moja kwa moja, kwa sababu ziara hii imetumika pia kuitangaza nchi yetu. Unapokuwa na ziara kubwa ya kiongozi mkubwa kama huyu, macho ya dunia nzima yanakuwa kwenye hiyo nchi. Kwa hiyo kwa wakati huo macho ya dunia nzima yalikuwa Tanzania, na dunia iliweza kuona yale yanayofanywa na Tanzania, kwa sababu kulikuwa na mazungumzo na vyombo vya habari kupitia Mheshimiwa Rais wetu, lakini pia kupitia makamu wa rais. Kwa hiyo hii imekuwa ni fursa ya kuitangaza Tanzania. Katika ziara hiyo, ndugu wanahabari, Mheshimiwa Makamu wa Rais, au niseme serikali ya Marekani, ilikuwa na mazungumzo ya uwili kati ya Tanzania na Marekani, lakini pia kama nilivyosema wakati nikitoa programu ya ziara hii, Mheshimiwa Makamu wa Rais aliweza kutembelea makumbusho ya Taifa na kuweka shada la maua kuwakumbuka wahanga wa shambulio la kigaidi lililotokea mwaka 1998 katika ubalozi wa Marekani nchini Tanzania, na kufanya mazungumzo na vijana wajasiriamali wa masuala ya ugunduzi na teknolojia, yani Startup Association. Matokeo yamekuwa nini baada ya hayo matokeo ya ujumla ambayo nimeyasema? Katika ziara hiyo, serikali ya Marekani imetoa ahadi mbalimbali kwa serikali ya Tanzania na mikataba na hati za makubaliano kadhaa ziliweza kusainiwa kama ifuatavyo. Kwanza, serikali ya Marekani imeahidi kujenga kiwanda kikubwa nchini Tanzania ambacho kitakuwa ni cha kipekee barani Afrika. Kiwanda hiki ni cha kuchakata madini aina ya nickel yanayotumika kutengeneza betri za gari za umeme, na hiyo itakuwa ni kwa ajili ya soko la Marekani lakini na soko la dunia kwa ujumla wake. Na kinatarajiwa kuwa kimekamilika ifikapo mwaka 2026, na mradi huo unatarajiwa kutekelezwa na kampuni mbili, Lifezone Metal na kampuni ya TechMet, zinazomilikiwa kwa ubia na serikali ya Marekani kupitia shirika la fedha la maendeleo ya kimataifa Marekani. Kiwanda hiki kitatoa ajira kwa Watanzania, lakini pia kitachangia katika pato la taifa. Kiwanda hiki kama nilivyosema kinamilikiwa kwa ubia na serikali ya Marekani. Hili ni jambo kubwa kwamba serikali ya Marekani na wabia wake wamekubali kuja kuanzisha kiwanda cha aina hii nchini kwetu. Pamoja na hayo na kuanzishwa kwa kiwanda hicho, mkataba mmoja pamoja na hati za makubaliano mbili zilisainiwa wakati wa ziara hii. Mkataba huo uliosainiwa ni mkataba wa msaada wa maendeleo kati ya Tanzania na serikali ya Marekani, ambapo na utapitia USAID kwa kiasi cha dola za Marekani bilioni 1.1 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya kijamii na kiuchumi. Na hati mbili za makubaliano zilizosainiwa ni kuhusu TEHAMA, na makubaliano hayo yanalenga kuanzishwa kwa ushirikiano katika masuala ya mawasiliano ya teknolojia ya kisasa 5G. Tumekuwa tukiimba sana 5G.
Na ni nchi chache sana katika Afrika ambazo tayari zimeshaanza kutumia 5G. Kwa hiyo hii itatusaidia pia na sisi kwenda kasi kulingana na tehama na dunia inavyokwenda. Lakini katika hati hiyo ya makubaliano pia tutashirikiana katika mapambano dhidi ya uhalifu wa kimtandao, yani cyber crime, na usalama wa kimtandao, yani cyber security. Na haya ni mambo ya msingi sana kiulinzi na usalama, lakini pia kiuchumi na kijamii. Kwa sababu ambayo pengine itakuwa ni rahisi kusafirisha, na ndio maana nimesema mchakato utakamilika mwaka 2026. Kwa hiyo yote hayo yatafanyiwa kazi. Lakini nickel ni madini adimu sana. Na kama mnavyokumbuka, nafikiri hapo mwaka jana tulizindua uchimbaji wa nickel nchini Tanzania. Sijui kama tulikuwa tumekwisha zindua mradi wa namna hiyo tena. Ni madini adimu yanayohitajika na vitu vinavyozalishwa kutokana na madini haya, ikiwa na hiyo ni betri, ni vitu ambavyo vina soko kubwa duniani. Kwa hiyo uhitaji upo, sisi tutapata, lakini pia tutaweza kuuza nchi za nje, tutaweza kutengeneza ajira, tutaweza kupata fedha za kigeni na tutaweza kuchangia katika pato letu la taifa. Kwa hiyo uhitaji upo. Kwa hiyo sijui kwa nini swali lilikuwa kwa nini kinajengwa hapa, ni kwa sababu tunao rasilimali, lakini pia ni katika jitihada za kuchangia kuchangamsha uchumi wetu, kwamba unapokuwa na rasilimali basi itumie iweze kuwa kichocheo katika shughuli nyingine za kuendeleza uchumi wa nchi yako. Mchakato wa visa utakamilika lini? Haya ni mazungumzo. Sisi katika diplomasia tunapofanya mazungumzo huwa tunalenga kukamilisha haraka iwezekanavyo, lakini huwezi ukasema nitamaliza kesho au kesho kutwa au leo, kwa sababu kunakuwa na mambo mengi kutoka kila upande. Mimi nitakuja na maombi yangu, yeye atakuja na yeye na matakwa yake. Kwa hiyo lazima tuchakate, tuzungumze na tukamilishe. Lengo letu ni kukamilisha mapema iwezekanavyo, lakini kusema kwamba ni lini nitakuwa labda sasa ni hapo ndio tumelianza hili swala. Tunapokutana tunaweza tukawekeana mpango kazi au roadmap kwamba tunaanzia hapa, tutakwenda hivi, tutakwenda hivi, tutamaliza hivi. Kwa hiyo tupeni muda tuanze, basi tutaweza kuwapa hiyo roadmap kama tutakuwa tumekubaliana kuwa na roadmap.